Nikikucheki hivi mara nyingi sana waga nakumbuka 2009 katika show moja, ningesema acha niulize tu bwana hii kitu kwa sababu imebaki katika historia za Watanzania wengi sana.
For sure, for sure. For sure.
Show ya Fally Ipupa Love in Dar 2009 ile.
For sure. Noma sana.
Hakika ni moja kati ya show
I see.
ilikuwa ni moja kati ya show ambayo Watanzania wengi sana waliangalia kwa sababu CD zake zilisambaa sana mitaani kiukweli.
For sure, for sure.
Barnaba nayo ilikuwa sehemu ya ile kitu. Hivi Barnaba unakumbuka nini kukumbuka ile?
For sure. Nakumbuka tu namna ya kujitafuta, lakini pia namshukuru sana mama yangu Yasmin.
Yeah. Yeah.
Yasmin ni manager wa Fally Ipupa East Africa na Afrika Mashariki.
Yeah.
Na sasa hivi yuko Dar, nimeona kahamia rasmi Tanzania, lakini anaishi Ufaransa na anaishi London.
Okay. Yeah.
Lakini kwa muda nadhani kidogo yuko hapa Dar.
Yeah.
Yasmin yeye ni yuko karibu sana na Fally Ipupa. Na alikuwa ni best friend sana wa Ruge, marehemu Ruge Mutahaba.
Yeah.
So ile the day mimi nilikuwa nampenda Fally na Ruge alikuwa anajua kitambo kama mimi nampenda Fally.
Yeah.
So ilipokuwa anakuja ile Fally Dar, nilimwambia Ruge fanya kila njia unikutanishe na role model wangu.
Yeah.
So Ruge aliongea na Yasmin, na kwa sababu ile show ilikuwa under CMG na wao waliweza kuparticipate na Ruge alikuwa yuko pale.
Yeah.
Kwa hiyo Yasmin alifanya kila njia.
Yeah.
Nilienda kwenye show and then the later on kipindi Fally ana join pale. Akaambia bwana kuna msanii mmoja hapa Bongo ni mtoto ambaye anakupenda na anaimba nyimbo zako sana na nini. Alipopewa ujumbe basi akasema ngoja niite stage.
Yeah.
Lakini before pale nilitoka kuonana naye mchana THT, tulikuwa tumeongea naye na nilipata nafasi ya kujumuika naye chakula cha mchana na ni swali alikuwa na hiyo ripoti yangu.
Yeah. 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 Barnaba, unadhani ni kitu gani ambacho yule jamaa kwa ulivyoicheki ukai preview mara nyingi nyingi kilizingatiwa sana pale mpaka sasa hivi mimi nadiriki kusema alitengeneza ka historia fulani hivi?
Kweli. Ni kweli, ni kweli.
Yeah.
Mimi nadhani alisikia uwezo wangu na watu wengi walikuwa tayari wananipenda, na Fally kipindi kile ndo Fally anatoka kutoka kwa Koffi Olomide na kuanza mwenyewe.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na albamu yake kama sijakosea vizuri Kidi ya Mfuka ndio inatoka. So nilikuwa one of the best kwa Bongo kumletea kama Fally pia kujua kama nyimbo zake zinafaa vizuri Bongo.
Yeah. Yes.
So nilipandishwa pia kumuonesha kwamba wazi kwamba yo Fally unafanya vizuri Tanzania na muziki unakupenda.
Yeah.
Ama na soko linakupenda. So nilipelekwa pale nikaambiwa ni perform, naye akanikaribisha. Kwangu it's a very big opportunity na ni moja ya sehemu ambayo iliniendorse vizuri wa Tanzania wengi kunifahamu pia kama huyu jamaa bwana ni bongo.
Yeah.
Na baada pale zikatokea gumzo nyingi, huyu jamaa ni Mkongo au Bongo bwana anajua Lingala na nini, lakini sofa ni mpenzi na ni mshabiki wa Fally sana mpaka kesho.
Yeah.
Yes.
Mopao.